Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tunaanza mpaka bandua. Wako wasanii wengi sana hapa, wakina John Lwaga na wengine. Hiyo ndio picha yetu ya kwanza. Wakati picha inamalizika, naomba sasa viongozi wa BASATA pamoja na wizara, tafadhali karibuni. Tunapitia upande huu. Sasa hii viongozi wangu wataendelea kubaki wamekaa hapo, sisi tukija tunasimama nyuma yao ili tusipoteze muda. Baada ya kwao watafata viongozi wetu, wachungaji pamoja na manabii. Tutakuwa tunayo makundi mengi sana ambayo baada ya hapa yataanza kutoa burudani. Wengi sana ambao wataanza kutoa burudani baada ya picha hizi. Tupate maneno mazuri kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi cha Watanzania. Ametueleza mambo mazuri yanayofanyika na serikali ya awamu ya sita. Asante sana. Naomba wachungaji pamoja na manabii tafadhali, karibuni sana. Wakati huo watumishi wa Wasafi mnajitayarisha. Karibuni sana, tunapitia huku. Karibuni. Karibuni. Nilimwona na mchungaji nabii kutoka Kongo, Nabii Dominic. Ungana na wenzio hapo hapo. Ungana na wewe na wenzio hapo, manabii na wachungaji. Karibuni sana kwa ajili ya picha ya ukumbusho. Niwaambie tu kwamba baada ya hapa sasa lile tamasha ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu amelifungua rasmi linaanza kweli kweli. Linaanza kweli kweli, na tutawaruhusu sasa hata wale wa kucheza na kuenjoy ili muweze kuja huku pamoja. Sasa niombe watumishi wa Wasafi tafadhali. Watumishi wa Wasafi, karibuni kwa ajili ya picha hii, na mimi nikiweza nitaivizia. Baada ya hapa, kwa heshima kubwa kabisa nitawaleta wenyeji wetu watangazaji wa Sunday Worship. Nyinyi ndio mtakuja kupiga picha ya mwisho. Karibuni sana. Karibuni sana watangazaji wote wa Wasafi, wote watangazaji, wafanyakazi wa Wasafi. Karibuni sana. Karibuni sana. Wale ambao mko karibu karibu, asanteni sana kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya. Na sasa naomba nikamilishe zoezi hili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kukuletea watangazaji wa Sunday Worship. Watangazaji wa Sunday Worship tafadhali, nyinyi ambao ndio wenye kipindi ambacho mmetukusanya hapa, kilichotajwa na mkurugenzi wetu Nasib wakati akizungumza hapa. Hao ndio wanatukamilishia picha yetu kwa siku ya leo. Asante sana. Basi Mheshimiwa Waziri Mkuu, mzee wetu kipenzi chetu, tumekamilisha zoezi la picha. Asante sana kwa ridhaa yako, asante sana kwa kutuvumilia. Na sasa tunakwenda kutoa burudani ya kwanza nzuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema yuko na sisi, mkimwona amenyanyuka kidogo anaenda kubadilisha suti tu, lakini baada ya hapo ataendelea kuwa pamoja na sisi. Sasa mimi nitamwalika MC Kidevu pamoja na Suzi mje kwa ajili ya kuendelea na sehemu ya kuleta sasa wasanii wengine kwa ajili ya kuendelea kutoa burudani katika eneo hili. Pigeni makofi mengi sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, na naomba tusimame wakati anaelekea kwenye nafasi yake tafadhali. Karibishe Mchungaji Joseph Mayala kutoka AICT. Karibuni sana, nitawapa walau dakika tatu tatu ili tuweze kwenda haraka kidogo. Lakini wakati huo sasa, wakati hao wanaendelea kuliombea taifa katika eneo hilo, naomba dada yangu mpendwa mwenye sauti ya kipekee katika uimbaji na uinjilishaji wa gospel, dada yangu Christina Shusho awe anajitayarisha. Baada ya hapo atakuja kupanda yeye mwenyewe.
Karibuni sana watumishi wa Mungu, karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tanzania, tupunge mikono hewani kwa furaha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Waheshimiwa watumishi wa Mungu na Watanzania wote tulioko hapa na mnaotutazama, Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Nabii Joshua, ni rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania. Niko hapa kuomba kwa ajili ya nchi yetu. Kiangalia miaka hii mitatu ya mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kitazama miaka ambayo imezaa furaha kubwa sana kwa wananchi wa Tanzania, na jambo hili ni la kumshukuru Mungu. Hata mshikamano wetu wa kitaifa unaashiria kwamba Mungu amempa kibali mama yetu kuongoza nchi yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa unyenyekevu mkubwa tunamwombea mama. Amekuwa mzazi, mfariji na amelionyesha taifa letu uzalendo wa mwisho kabisa anaopaswa kuwa nao mtu aliyetoka kwa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yake. Tunamwombea maisha marefu, baraka na uwezo mkubwa zaidi ili kulifikisha taifa letu pale ambapo Mungu alikusudia alipompa madaraka haya makubwa nchini mwetu. Tunamwombea makamu wa rais kwamba Mungu aendelee kumpa afya njema na nguvu zaidi na hekima katika kumsaidia rais wa nchi yetu kutenda kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuombea wewe kwa sababu wewe ndio mtendaji mkuu na mkuu wa baraza letu la mawaziri. Umekuwa mtu wa pekee sana kwenye nchi yetu. Nchi yetu kwa kipindi cha uongozi wako imepita kwenye mambo mengi, lakini umeendelea kuwa imara na umeaminiwa kuwa kiongozi kwa vipindi tofauti na